Novemba. Bwana alionyesha hii tsunami ambayo ilifanyika Asia kabla haijafanyika. Na nilikuwa nikitembea hivi tu, naambia watu nani, wacha tutubu dhambi zetu, wacha tutubu dhambi zetu, inakuja kubwa sana, itaguza Asia. You see, itaguza Asia. Nilikuwa nishaona tayari hata watu wamefariki wengi sana. Nasema Bwana kaniambia, ambia watu watubu dhambi zao. Na sasa ashanionyesha tetemeko kubwa sana ambayo inakuja hapa Kenya. Moja itaguza Nairobi, nyingine itaguza Nakuru hapa, na nyingine iguza hii ya Nakuru inatoka Rift itaguza Nakuru, na ile ya Nairobi itakuja kutoka Athi River hivi, na nyingine ya Mombasa ya Kisumu inaguza Lake Victoria, alafu inashika hata Uganda huko.
You have told Kenyans that an earthquake will hit this country. Where do you expect this earthquake to hit?
Well, the Lord God Almighty showed me the first earthquake coming all the way from Athi River, and it will touch Nairobi. I have seen some of the roads dug deep into valleys, and I've also seen a tsunami-like situation with a lot of water coming from underground and a lot of people dying. The same situation I saw before the tsunami happened, when he showed me that a lot of people dead already. And I've seen that happen already. Muddy waters, high-speed waters, the speed of jets knocking down buildings. And the other earthquake is going to be around the lake region, which is Lake Victoria, but that does affect even Uganda, Tanzania, and the neighboring countries. But it affects Kisumu tremendously. Na sasa inafaa tutubu dhambi zetu. Wangapi wameokoka hapa? Nani ameokoka? You lift up your hand. Nyinyi zote nyote hamkuokoka. Kwa nini hamkuokoka jameni? Na unaona siku hizi Mungu tu, Yesu tu ndiye barabara, ndiye njia. You see? Hata tumejaribu wenyewe haifanyikani. It cannot work anymore. You see? Unaona watu wengi sasa hata huko nyumbani huko Nyanza watu wengi wameshafariki na ukimwi. Unaona maisha yao sasa yamekuwa chini kabisa, you see? Watu wengi washafariki hata hapa. Inafaa tutubu dhambi zetu, tumpokee Yesu atusaidie hata kwa biashara zetu hapa. You see? Kenya ni nchi yetu. Bwana anapenda sana hii nchi. Si mwajua hivyo? Ampenda hii nchi sana sana, hata ukiona vile ashatulinda. Unaona watu wanatokanga Somalia huko Sudan, wapi wapo wanahangaika, wanakuja hapa, tunawasaidia. Na sisi ashatulinda kabisa. Hata wakati ule tuliomba, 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 tuliomba sana, hata hizo mambo za tribal clashes pia zikaisha. You see? Sio kama civil war ile wa Somalia wana bunduki, wanauana, wana destroy kila kitu. Inafaa tutubu dhambi zetu, okay? Inafaa tutubu dhambi zetu, okay? We need to repent. So
I repent every evening, every time. Every time, always.
every time, hallelujah, that is very good. You know why you repent, right?
Yeah.
Yeah.
Because Jesus saved me. Na mimi kama naishi kwa dunia ya dhambi lazima ni repent always.
Asante sana. Sasa inafaa pia tutubu dhambi zetu kwa kuhusu mambo ambayo yametendeka hapa nchini. Kwa, like Nakuru here, there's Freemason here. Watu wengine they are worshiping the devil, Satan, okay? You see, unafaa tutubu. Let me pray.